Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Nimefurahi kuwa mahali hapa.
I'm happy to be here.
Nimeshangaa kwamba kuna watoto wangu wengi waliopita mikononi mwangu kule SUA na vyuo vingine.
I'm surprised that I have many children who have been at SUA and other places in our midst.
Kama hawatajali wasimame wapunge.
Kindly wave if you don't mind. They are waving.
Amen.
Amen.
Asubuhi ya leo,
This morning,
ni mchana, sorry.
This afternoon, sorry.
Somo letu linapatikana katika Yohana Mtakatifu 2.
Our lesson is based from the book of John chapter 2.
Neno la Mungu linasema,
The word of God reads,
na siku ya tatu palikuwa na harusi huko Kana,
On the third day there was a wedding in Cana of Galilee,
mji wa Galilaya, naye mama yake Yesu alikuwapo.
and the mother of Jesus was there.
Naye Yesu alikuwa amealikwa harusini pamoja na wanafunzi wake.
Now both Jesus and his disciples were invited to the wedding.
Hata divai ilipowatindikia,
And when they ran out of wine,
mama yeye Yesu akamwambia,
the mother of Jesus said to him, They have no wine.
hawana divai. Yesu akamwambia,
Jesus said to her, Woman,
Mama, tuna nini mimi nawe?
what does your concern have to do with me?
Saa yangu haijawadia.
My hour has not yet come.
Mamaye akawaambia watumishi,
His mother said to the servants,
lolote atakalowaambia
Whatever he says to you, do it.
fanyeni. Basi kulikuwako huko mabalansi 6 ya mawe,
Now there were set there 6 water pots of stone,
nayo yamewekwa huko kwa desturi ya Wayahudi ya kutawadha,
according to the manner of purification of the Jews,
kila moja lapata kadri ya nzio 2-3,
containing 20 or 30 gallons apiece.
Yesu akawaambia,
Jesus said to them,
jalizeni mabalansi maji.
Fill the water pots with water.
Nao wakayajaliza hata juu.
And they filled them up to the brim.
Akawaambia, sasa tekeni mkampelekee mkuu wa meza.
And he said to them, Draw some out now and take it to the master of the feast.
Wakapeleka.
And they took it.
Naye mkuu wa meza alipoyaonja yale maji yaliyopata kuwa divai,
When the master of the feast had tasted the water that was made wine,
wala asijue ilikotoka,
and did not know where it came from,
lakini watumishi walijua,
but the servants who had drawn the water knew,
wale walioteka yale maji.
those who had drawn the water from.
Yule mkuu wa meza alimuita bwana harusi,
The master of the feast called the bridegroom, and he said to him,
akamwambia, kila mtu kwanza huandaa divai iliyo njema,
Every man at the beginning sets out the good wine,
hata watu wakiisha kunywa sana,
and when the guests have well drunk,
ndipo huleta iliyo dhaifu.
then the inferior.
Wewe umeiweka divai iliyo njema hata sasa.
You have kept the good wine until now.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Tuombe.
Let's pray.
Baba, katika jina la Yesu, Mungu wetu uliye hai,
Our Father and living God,
tunakushukuru kwa ajili ya saa hii.
we thank you for this hour.
Karibu Bwana, tunapomega mkate huu wa uzima,
We invite you as you're partaking in the bread of life.
tumia kinywa changu kuzungumza na watoto wako
Use my mouthpiece to talk to your children.
katika jina la Yesu.
In the name of Jesus, amen.
Amen. Watu wengi tunapenda harusi,
Many of us are like weddings,
na ndio maana wakati wa harusi
and it is because of this reason many times in weddings,
ukikuta watu wako kwenye harusi hawafanani kama hivi,
when you find people in the wedding, they don't look the way we look today.
wanapendeza.
They are really sharp.
Katika habari tuliyosoma
In the story we have just read,
ya kwamba kulikuwa na harusi katika Kana ya Galilaya,
there was a wedding in Cana of Galilee.
mama yake Yesu alikuwepo.
The mother of Jesus was present.
Mama yake alikuwepo kwa sababu wakina mama,
The mother of Jesus was present because women,
hata usipoalikwa unaenda kufanya kazi katika harusi.
though not invited, we find ourselves working and laboring in their wedding.
So mama yake Yesu alikuwepo.
So the mother of Jesus was around.
Lakini neno la Mungu linasema
But the word of God says,
Yesu na wanafunzi walialikwa.
Jesus and the disciples were invited.
Yesu haendi mahali asipoalikwa.
Jesus does not go to a place he is not invited.
Yeye si mwanadamu, hawezi akalazimisha kuja usiyemtaka.
He is not man. He cannot force to come to a place where you don't want him to be.
Kama matokeo ya kualikwa Yesu katika ile harusi,
As a result of this invitation to Jesus,
divai ilipotindika,
when they ran out of wine, because Jesus was around,
kwa kuwa Yesu alikuwepo, Yesu aligeuza maji kuwa divai.
Jesus turned water into wine.
Tunajifunza nini siku ya leo?
What do we learn today?
Tunajifunza siri ya amani na furaha
We are learning about the key and secret to peace and happiness.
ambayo katika wimbo tulioimba namba 129,
And from the song we have just sung in the Swahili hymns 129,
kumtegemea Mwokozi kwangu tamu,
trusting God is very good to me,
kukubali neno lake.
accepting His word.
Na mimi ninayesimama hapa
And I standing before you today
ni ushuhuda ya kwamba ahadi za Bwana zote ni hakika.
is a living testimony that all promises from God are true.
Katika umri wangu,
At my age,
wengi hapa ni bado wanafunzi, ni wadogo.
most of you are students and still young.
Umri wangu ninashuhudia ya kwamba kumwalika Yesu maishani
At my age, I testify that inviting Jesus in your life, it pays.
inalipa. Usiogope.
Do not be afraid.
Unawezaje kumwalika Yesu nyumbani?
How can you invite Jesus at home?
Unawezaje kumwalika Yesu moyoni mwako?
How can you invite Jesus in your heart?
Namba moja, kupitia maombi.
First, through prayers.
Unapopenda kuzungumza naye,
When you love talking to Jesus, you're inviting him.
unamwalika. Ukiwa na rafiki, utapenda kuzungumza naye mara nyingi.
If you have a friend, you love chatting and conversing with him.
Wengi hapa bado mnaposana,
Most of us are still dating.
na wale ambao tuliposana enzi hizo 19 kweusi,
And those who dated back in the 90s,
tunafahamu ambavyo ilikuwa.
we know how it were.
Mna sisi enzi zetu kuandikiana barua.
During our ages, we used to write letters.
Nakumbuka wakati Urio ananiposa,
I remember when Urio was dating me, he was in the UK,
alikuwa UK, na kwa wiki napata barua moja.
and I could receive a letter, a single letter every week.
Ile barua siisomi kwanza,
And I don't read immediately that letter.
nafanya kazi zote.
I do all my chores.
Tumemaliza kula, tumemaliza ibada, kila kitu.
After we have taken our dinner, I have done all activities.
Nikiwa sasa peke yangu, tena wakati nimelala, ndipo nasoma ile barua.
When I'm alone, when I'm sleeping, that's when I'm reading that letter.
Nasoma huko nikifurahi.
I'm reading it while very joyous and happy.
Alafu nitaisoma hiyo barua kwa muda wote mpaka nyingine ije.
And I will read and read that letter until I receive another letter again.
Kwa hiyo kila siku nasoma ile barua tena.
Every day I read that letter.
Kama mchumba wa kibinadamu naweza kusoma barua yake namna hii,
If a worldly fiancé, I can read his letter at such a way, what about my Savior?
vipi kwa Mwokozi wangu? Vipi mtu aliyeacha enzi akashuka kwa ajili yangu?
What about the one who left his kingdom for me?
Vipi mtu anayenipenda namna hii?
What about the person who loves me so dearly?
Ningependa kuzungumza naye muda wote.
I would wish to talk to him every time.
Ningependa kusikia maneno yake matamu
I would wish to hear his sweet words every time through his word.
kupitia neno lake. Unamwalika Yesu kwa kusoma neno lake.
You invite Jesus by reading his word.
Unaposikia maneno yake matamu,
When you listen to his sweet words,
unafanya uhusiano naye kuwa thabiti.
you make your relationship strong.
Alafu unaweza kumwalika Yesu kwa kusema maneno yake mazuri kwa watu.
And you may also invite Jesus by talking about his good words to other people.
Ina maana kushuhudia mema anayoyatenda.
That means testifying and witnessing his good news to other people.
Yesu ni mwaminifu, ana makuu aliyokutendea maishani.
Jesus is very faithful and has done a lot in your life.
Unaweza usielewe, lakini wale uliosoma nao primary wako wapi?
And you may not understand it. But those who were with you in the primary school, where are they?
Mlikuwa dawati moja, lakini wewe uko hapa, wao wako wapi?
You're in the same desk, but you're here, and where are they?
Inawezekana wako mahali fulani, hawako kama wewe.
Probably they're somewhere else and they're not like you.
Lakini pia unaweza kumwalika Bwana
But you may also invite the Lord by being benevolent,
kwa kuwa mkarimu kwake, kwa kurudisha zaka na kutoa sadaka,
by returning the tithe and giving the offering, by assisting the people who are in need.
kwa kusaidia wengine wenye shida.
Unaweza pia kuwaonesha wengine na kuwaleta kwa Mwokozi, kuwaonesha kwamba huyu ana nguvu, huyu ni Mungu, ni muumbaji, ni Mwokozi.
You may show people that he is God and he is a creator.
Kwa kufanya namna hiyo, utakuwa umemwalika Yesu.
By doing so, you have invited Jesus.
Lakini katika maisha yetu mara nyingi divai hutindika.
But in our lives, many times we run out of wine.
Inawezekana uko hapa lakini divai imekutindikia
Probably you are here, but you've run out of wine.
na huelewi ufanye nini.
And you don't know what to do.
Divai inaweza kutindika kwa kukosa amani.
You may run out of wine by lacking peace.
Huna amani.
You are not peace, you are not at peace.
Ukikumbuka maisha ya nyumbani kwenu hayakupi amani,
If you think of your life back at home, you are not at peace.
na hivyo divai imetindika kwako.
And now you're running out of wine.
Divai inaweza kutindika kwa uchumi kushuka,
Your financial crisis may be a thing that is making you run out of wine.
hujui hata ada utapata wapi.
You even do not know where you're going to get your tuition fees.
Wakati kama huo divai imetindika.
At that time, you have run out of wine.
Lakini divai inaweza kutindika kwako
But you may run out of wine when you are faced with diseases.
magonjwa yanapokuandama. Ugonjwa huu ukitoka unaingia mwingine.
When one malady is over, you are faced with another disease.
Wakati kama huo divai hutindika.
At that moment, you have run out of wine.
Lakini kuna wengine wameoa,
But there are people who are married.
wengine wameolewa.
Ladies and gentlemen, those who are married,
Mume,
a husband,
uliona mke wako ni binti mzuri ukamchukua.
you saw your wife was a beautiful lady and you married her.
Nimezoea kusema ya kwamba watu wakienda sokoni,
I am used to saying that when people go to the market,
unachagua tunda lililo zuri kama ni tikiti,
you pick the best of the fruits you find. If it is a watermelon, by looking at it on the outside,
kwa kulitazama nje unaamini kwamba ni tamu kule ndani.
and you believe that it is going to be sweet in the inside.
Unaporudi nyumbani na kuliosha,
When you go back and wash it at home,
unapokata sasa ule,
when you take a piece so that you may partake it,
kumbe kule ndani ni jeupe
you find it all white in the inside.
na halifai kuliwa.
And it is not fit for consumption.
Kuna wanaume ambao
And there are men who
wamepata matikiti meupe ndani,
have got white watermelon in their marriage.
machungwa machachu hayaliki.
Very sour orange, they cannot be taken.
Wakati kama huo divai inakuwa imetindika.
At such moment, you have run out of wine.
Wapo wanawake walioolewa, kina mama,
There are women who are married.
ulipoona yule handsome
When you saw that handsome man,
ukafikiri kwamba huyu atakupenda, atakutunza maisha yote,
and you knew that he is going to love and take care of you throughout the life,
na sasa umeingia nyumbani kwake, ni kitu tofauti umekutana nacho, ni malimau badala ya machungwa, na sasa hayaliki.
and now you're in his house, it's a different thing altogether. It's lemons and not orange, and they cannot be taken.
Wakati kama huo divai imetindika.
At such moments, you have run out of wine.
Divai inaweza ikakutindikia kwa namna nyingi.
You may run out of wine in different ways.
Umeoa, umeolewa kama wengine,
You are married, a man or a lady,
miaka 2, 3, 5, 10,
2, 5, 10 years.
wengine wote wanaoshika watoto na wewe huna watoto.
All others are beholding their children and you don't have one.
Wakati kama huo divai imekutindikia.
At such moments, you have run out of wine.
Lakini unaweza kuwa na watoto wasiotii, wakaidi,
But you may have children, you may have rebellious children.
wakileta matokeo kule shuleni,
When they bring their results from school,
alama wanazopata ni ndogo sana.
the marks that they get, the grades are not okay.
Hakuna shida, mimi ni mwalimu wa shule ya kata.
I'm a teacher and it's okay.
Watoto wanapoleta alama walizopata kule shuleni
When the children bring the grades back at home,
ni za chini kuliko unavyotegemea.
they are very low and they are below your standard and expectations.
Wakati kama huo divai inakuwa imekutindikia.
At such moments, you have run out of wine.
Divai inaweza kutindika kwa namna nyingi.
You may run out of wine in many ways.
Kila changamoto unayokutana nayo katika maisha
Every challenge you face in life, it's the wine that is run, you have run out of wine.
ni divai inatindika. Kama umemwalika Yesu maishani mwako,
If you have invited Jesus in your life, at such moments,
wakati kama huo paza sauti, mwambie Bwana, divai imetindika.
call upon Jesus and tell him, I've run out of wine.
Wengine wana namna yao ya kutatua changamoto.
People have different ways of solving their challenge.
Kama ni kwenye ndoa,
If it is in marriage,
anamwambia mkewe ondoka,
they tell their wives, leave.
anaondoka. Kama ni mwanamke anaacha mume wake.
And the wife leaves and leaves the husband at home.
Wakati kama huo ni divai inatindika.
At such moments, you have run out of wine.
Hatukimbii, unakaa na kumwambia Bwana, divai imetindika.
We do not run away. We sit back and tell Jesus we have
Changamoto ili kuniimarisha.
The Lord used the challenges to strengthen me.
Usikimbie changamoto.
Do not run away from challenge.
Dumu kuamini ya kwamba Bwana atakutoa katika maisha yetu.
Keep on believing that God is going to rescue In our lives.
Bwana anatupenda, lakini Bwana anasema
God loves us. But God says,
kile anachokwambia
what He tells you
kama solution,
kama suluhisho, as a solution, Do it.
kama suluhisho, fanya. Kumbuka katika harusi ya Kana ya Galilaya,
Remember, in this wedding at Cana of Galilee,
mama yake aliwaambia wale watumishi,
the mother of Jesus told the servants,
lolote atakalowaambia
whatever he is going to tell you, do it.
fanyeni. Mchana wa leo, lolote Bwana analokuambia fanya, maana hiyo ndio salama yako.
This afternoon, whatever Jesus is telling you, do it. Because that's your safety.
Ikiwa Bwana anakuambia uwe mwaminifu hata kufa, kubali.
If the Lord is telling you, be faithful unto death, Accept.
Ikiwa Bwana anakuambia amini tu ili uone wokovu wa Bwana, amini na uwe mwaminifu.
If the Lord is telling you, just believe so that you may see his salvation. Just believe and be faithful.
Changamoto yoyote unayokutana nayo, Bwana anaijua, maana anasema katika Petro
Any challenge that you face, the Lord knows it. Because he says in Peter
ya kwamba yeye anajishughulisha na mambo yetu.
that he is very concerned with our matters.
Hiyo njia unayopitia
The road you're treading, the Lord sees it.
Bwana anaiona. Mchumba amekukataa, amekupotezea muda miaka 3, miaka 4.
The fiancé has rejected you. He has wasted 3, 2 years.
Inafika mahali anakwambia unaweza tu ukaona mwingine.
And he says, you may just see another person.
Mimi hapa.
I'm not interested.
Wakati kama huo, divai imetindika.
At that moment, you have run out of wine.
Ungefurahi kwa sababu
You would have been happy because
Mungu ndiye anajua ubavu wako uko wapi.
the Lord knows who is your rib.
Leo kuna changamoto, wasichana wetu na wavulana
Today there is a challenge. Our young men and women, they are forcing matters, they are forcing things.
wanalazimisha, wanasahau ya kwamba ubavu wa mtu Mungu ndiye anajua uliko.
They forget that one's better half is known by God.
Kumtegemea Mungu kwangu tamu kabisa.
Trusting God is very sweet to me.
Yeye ndiye anajua mtu wako yuko wapi,
He is the one who knows where your person is.
atamleta popote alipo.
He will bring him or her wherever he is or she is.
Kinyume na hapo, unaweza ukapata small size
Contrary to that, you may get size ndogo
au unaweza ukapata oversize.
au unaweza kapata size kubwa.
Mwanaume anapopata oversize,
When a man gets a size kubwa,
ule ubavu unapotakiwa kurudishwa pale ambapo Mungu aliutoa, haukai kwa sababu ni mkubwa, na utakuwa unakuchoma maisha yako yote.
when the rib wants to be replaced to the place it was, it does not fit because it's very big. And it pierces you throughout your life.
Wako wanaume wanaochomwa maisha yao yote kwa sababu alilazimisha kuleta ni ubavu kubwa kuweka, sasa halikai.
And there are men who are being pierced in life throughout their life because they force a very big rib to be there and it does not fit.
Lakini unaweza ukapata kadogo, na unapojaribu kurudisha kanapwaya.
But you may get a very small one, and when you try to bring it back, and it does not fit.
Nyumba kama haina mama,
When the house does not have a wife, a mother, do not miss in the afternoon.
usikose mchana. Asubuhi hii tunazungumza ya kwamba divai inapotindika, mwambie Bwana, yeye ana suluhisho la kudumu.
This morning, we are talking about when you're running out of wine, tell the Lord. He has the permanent solution.
Usiogope changamoto yoyote, kazi yake ni kukuimarisha.
Do not fear any challenge. His work is to strengthen you.
Sikia nikwambie,
Listen as I tell you.
Bwana anaporuhusu jaribu kwa mtu au changamoto,
When God allows a challenge or temptation to a person, if that temptation and challenge does not help you,
kama ile changamoto haijakusaidia, Bwana anaruhusu kubwa zaidi.
God allows another bigger one.
Changamoto unayopitia ikubali,
The challenge you are given, accept it.
usiikwepe.
Do not run away from it.
Kutana nayo uso kwa uso.
Face it face to face.
Utakapoikwepa, Bwana atakuletea kubwa zaidi.
When you run away from it, God is going To give us, it surpasses the worldly peace, because his peace
haifanani na amani ya ulimwengu, kwa kuwa amani yake haitegemei ustawi wa dunia.
does not depend on the worldly.
Asante. Katika Filipi 4 fungu la 7
In Philippians 4 verse 7,
neno la Mungu linasema, na amani ya Mungu
the word of God says, and the peace of God
ipitayo ufahamu wa kibinadamu
that surpasses the understanding of man, let it decide in your hearts.
iamue mioyoni mwenu. Ikiwa Bwana yuko umemwalika maishani mwako,
If you have invited the Lord in your life,
hakuna changamoto itakayokutikisa.
there is no challenge that is going to shake you.
Zaburi anasema,
The psalmist says, those who trust in the Lord are like Mount Zion, that is not shaken, but it stays forever.
wamtumainio Bwana ni kama mlima Sayuni ambao hautikisiki, wakaa milele. Hakuna changamoto itakayokutikisa mwanangu,
There is no challenge that is going to shake you, my child.
kama huna ada.
If you do not have tuition fees,
Zaburi 24 Mungu anasema,
Psalm 24, God says,
nchi na mali na vyote viujazavyo ulimwengu
the earth and all that's in it belongs to your Father.
ni vya Baba yako. Amini nawe utaona ukuu wa Mungu.
Just believe and you'll see God's greatness.
Mungu hakukuleta hapa bure ili akuaibishe.
God did not bring you so that you may be ashamed.
Hawezi kukuacha.
He's not going to leave you.
Tunasoma katika Mathayo 11:28 na 29.
Matthew 11:28 and 29 says, the Lord says,
Bwana anasema, njooni kwangu ninyi nyote msumbukao
come to me all who labor
na wote mlemewao na mizigo ya dhambi,
and all who are burdened with sin, and I'll give you rest this afternoon.
nami nitawapumzisha. Mchana wa leo una mzigo gani?
What burden do you have?
Divai imetindika wapi?
Where did your wine run out?
Wewe ndiye unajua.
You are the one who knows.
Ikiwa kuna mahali divai imetindika,
If there is a place that you have run out of wine, stand it on your feet so that you may tell the Lord,
simama na miguu yako, tumwambie Bwana, Mungu wa miujiza,
the Lord of miracles, the God who loves us dearly, He will take it away.
Mungu anayetupenda sana, ataitoa milele. Ikiwa kuna mahali divai imetindika, simama tafadhali.
If there is a place that you have run out of wine, kindly stand.
Tuombe.
Let's pray.
Mungu wetu, mfalme wa amani, Mungu mwenye nguvu na uweza,
Our Father, the King of peace, and all-powerful God,
tunakurudishia sifa, heshima na utukufu.
return the glory unto you, Lord.
Ni wewe peke yako unastahili,
You are the one who deserves them.
hakuna mwingine duniani wala mbinguni.
No honor.
Asante kwa ajili ya wema wako Baba, tunakushukuru sana.
We thank you for your goodness. We thank you, dear Lord.
Asante kwa maneno ya faraja.
We thank you for encouraging words.
Watoto wako tumesimama,
Your children have stood on their feet.
divai zimetindika katika maisha yetu
We have run out of wine in our lives in different ways, in our marriage, in our bringing of our children, in our finances, in our relationships.
kwa namna mbalimbali, katika ndoa, katika malezi ya watoto, katika uchumi, katika mahusiano. Wachumba hawaji na umri umeenda.
The fiancés are not coming in your age.
Baba, katika jina la Yesu, divai hizo zilivyotindika,
Father, in the name of Jesus, the wine that we have run shortage of it,
tunakuita wewe, maana wewe ni Mungu mkuu.
we call you because you're a great God.
Hakuna changamoto inayostawi na inayostahimili mbele zako.
There's no challenge that can stand before you.
Asante kwa kuwa inatoweka milele.
We thank you because it's going to be taken away forever.
Muhurumie binti yule, muhurumie kijana yule, muhurumie baba yule, muhurumie mama yule, katika jina la Yesu.
Have mercy on that lady. Have mercy on that young man. Have mercy on that man. Have mercy on that mother. In the name of Jesus.
Kwa kuwa tumekukimbilia wewe Bwana, tusiaibike milele.
Because we have run unto you so that we are not ashamed.
Hatuna Mungu mwingine isipokuwa wewe.
We do not have another God except you.
Tuliza pepo hizo Bwana, geuza maji hayo yawe divai, ili imani zetu zikaimarike, ili Bwana wakakutumikie kwa amani.
Calm the storm, O Lord. Turn the water into wine, so that our faith is strengthened, so that we may serve you peacefully.
Baba, ikiwa kuna mwanafunzi masomo yanamsumbua,
Father, if there is a student and is facing difficulties in his or her studies,
wewe ndiye utoe hekima, maarifa na ufahamu.
you're a wisdom giver, Lord.
Gusa bongo zake,
Touch the brain cells of that person
ili Bwana wakawe na akili zenye akili, ili Bwana ahadi yako ikatimie ya kwamba watakuwa vichwa na si mkia katika jina la Yesu.
so that they may have great understanding and that your promise may be fulfilled to them. That they will be head and never tail in the name of Jesus.
Baba, katika jina la Yesu, tamalaki katika maisha ya watoto wako.
Father, in the name of Jesus, may you be in our midst.
Tunaamini ya kwamba utakuwa pamoja nasi sasa na milele, katika
We believe that you're going to be with us today and forever.